Ile pointi najisema mimi, Mungu nisaidie nisiwe miongoni mwa watu ambao yani ninapokuwa nakosea ninajitetea kwenye ubinadamu au hata kujitambua. Mtu wa Mungu, kazi kubwa sana kupona kwako kama hutakaa chini kujitambua ya kwamba ninakosa. Sasa nikiwa nazungumza na mtumishi wa Mungu Rebeka, nikamwambia hivi, mnaona tatizo hili ambalo linaendelea? Kuna mmoja akaamua kujifanya mjinga hapo, lakini huyu anayeongea sana kwamba ana matatizo, ngoja nikwambie shida hizo kuwa nazo. Halafu nikamwambia hivi, wakati nikamwambia pia huyu mtu yani hata akikupigia simu ya kukusalimia, hata akikupigia simu, kwa sababu ni mke wangu na nikitaka kumponya na jambo fulani na uwezo wa kumwambia hivyo. Ukitaka kupona na mtu huyu, kuanzia roho yako kaa naye mbali. Alafu hata simu yake akipiga kukusalimia, mwambie tu Bwana asifiwe, amen. Mnaendeleaje? Tunaendelea vizuri. Mnaendeleaje na mtumishi? Nimeshasema wote tunaendelea vizuri. Unajua majibu mengine unamkatisha mtu, nimeshasema wote tunaendelea vizuri. Like sekunde 30 imeisha. Wakati nimetoka hapa kidogo nikasikia point moja mtumishi wa Mungu anaongea, anasema unakuta mtu unaandika historia. Ukianza kuongea na simu unaongea kweli kweli, yani ndio historia yako. Unajua kuna watu mnaongea na simu hadi watu wanatamani kukukatisha, alafu hadi hujielewi kama kuna mtu anataka kufanya nini. Ya unaona kabisa, halo mtu wa Mungu Hosea. Ah, sawa sawa, nimekuelewa. Ndio. Ah, sasa hapo ndio sawa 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 sawa. Yaani kuna lugha ambayo wewe mwenyewe tunajua huyu mtu amechoka kunisikiliza, nikate. Yaani hapo ilitakiwa aha, sawa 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 sawa. Mtu wa Mungu sawa sawa. Yaani ukishaona mtu anakujibu hizo sawa sawa nyingi, maana yake ana jambo jingine la kufanya, kata simu. Sasa ukikosa kujitambua, yaani kama ukishakuwa na spirit ya kuto kujitambua makosa yako, maeneo kama hayo huwezi kujichunguza, utakuta unatiririka tu. Hey. Hey. Aha. Sasa hapo alafu mara nyingi muongeaji anachekesha mtumishi wa Mungu Herbert. Akikupigia simu hata no, ukimpigia simu hata kama wewe ndio ulikuwa una jambo, tegemea katika maneno 15 utakayoongea wewe, yeye ataongea 30. Ijapo mimi namwambiaga hata kama akiongea 40 anakuwa hayana shida. Siku moja nipo naongea naye nilimwambia moja kitu ambacho sipataki hasara kuongea na wewe ni hiki. Tunaweza tukaongea risali moja. Alafu katika risali moja tusimtaje hata Yusto. Tunachoongea tu ni kwamba hizo speaker hapo hivi na vile, bwana wewe hizo hapo 1 2 3. Hapo 1 2 3, hapo 1 2 3. Unapotoka hapo unakuta umeimarika. Maisha yanaendelea. Siku moja ananichekesha na mtumishi, naomba niishie hapa. Akasema hii kitu safi sana. Yaani yeye anakwambia naomba niishie kwa sababu naona anaongea sana. Nakwambia hapana, unaongea pia anatia sababu hata kama anatia lakini nataka nipunguze. Sasa nazungumza kitu gani? Bwana asifiwe sana. Kwamba uwe na tabia ya kujipima na kujijua ya kwamba hivi hapa ninavyoongea. Jamani, naongea na mtu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naongea na mtu.
Amen.
Amen. Naongea na mimi.
Yaani wewe unajua kabisa hapa hivi ninavyoongea ndio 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 huyu mtu anataka nikate. Kwa hiyo nimemuelewa sana mtumishi wa Mungu Herbert kwamba historia. Sasa nimesema chunguza sana hatua. Kila hatua ni hatua, kurudi nyuma nayo ni hatua, na kwenda mbele pia ni hatua. Uko wakati waweza taka piga hatua kubwa na ikakulazimu urudishe hatua moja nyuma ili upige hatua kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini nimesema chunguza sana hatua? Unajua katika maisha unapokuwa unatembea hakuna mtu ambaye hakadiria hatua. Haleluya.
Amen.
Yaani kuna maneno, tembea unapotembea utafika sehemu utakadiria nini?
Hatua.
Hatua. Hebu fikiria mahesabu unapotembeaga sehemu zenye maji. Unatembea hatua zile zile zilizoganda. Yaani kwa mfano hata hapa nikitoka hapa hatua zangu nitakapoanza kutembea hapo pana kabonde.
Hapana.
Nitabalance hatua zangu.
Naam.
Nitabalance kwa sababu najua pale pana nini? Yaani siwezi kwenda tu hivi. Haiwezekani. Kwa hiyo utatoka hapa kuna mahesabu utayapiga automatic yenyewe waga Automatic na Mungu mwenyewe alivyotuumba kutoka kwenye ufahamu, unajikuta unatembea zinakadiriwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani hata nikitoka hapa, yaani huwezi kusema hivi. Haya ni madhara ya kuto kupiga mahesabu unapopiga nini?
Hatua.
Hatua. Ndio unajikuta mtu maji yako hapa, hatua ndogo anaipiga hapa, anapokuja kupiga hatua kubwa mguu ndo anatua kwenye nini? Lakini lengo lake lilikuwa hatua ile nikanyage mwanzoni kabisa mwa maji, alafu
Kanyage mwishoni.
nikanyage mwishoni.
Naam.
Ndio maana nimesema chunguza sana hatua zako, hakiki hatua unazokuwa unazipiga. Nimesema katika maisha ya imani sasa.
Naam.
Katika maisha ya imani. Na kwa nini uchunguze hatua? Ni kwa sababu pia tunapoendelea katika maombi na ibada, lazima kuwepo na hatua ambazo ninaziona ninazipiga.
Naam.
Na hizo hatua ninazokuwa naziona nazipiga ni zile ambazo zinakwenda kwa mahesabu kamili. Kwa nini? Kwa sababu kama sitakuwa napigia mahesabu zile hatua, madhara yake ndio hayo. Maana yake unapiga hatua alafu unajikuta kwamba hii hatua ibidi mguu ukanyage hapa ili mwingine ushuke kule, unakuta umetembea unafika hapa hapo unajikuta. Manake ulikuwa na wazo la kupiga hatua, lakini hukuwa makini, hukutaka kujichunguza, kuangalia hii hatua nayoipiga niipige kwa namna gani. Haleluya.
Amen.
Na hatua inaanzia kwenye wazo, na wazo linakuja baada ya kusikia. Ndio maana nimesema pointi ya kwanza, key ya kwanza nimesema hakikisha unakuwa ni mtu wa kujitambua. Kosa. Ninaposema kosa, yanamaanisha katika ujumla mzima wa maisha ya imani unakuwa unatambua ni wapi huwa napungua, ni wapi huwa nafeli. Ukishajua unaanza kutafuta namna lile wazo la kupiga ile hatua sasa, na naipiga nitaikanyagia wapi? Amen.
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 Na utakuwa ni kiumbe wa ajabu sana kama hutakuwa ni mtu wa kutaka kupiga hatua. Manake kuna mahali unakuwa umeganda, na ukiwa umeganda manake ni mtu ambaye hujitambui. Kwa sababu omba tuombavyo, omba tuombavyo, matokeo yake lazima yatupelekee kuona uzembe na namna nyingi ambazo hatujafanya sawa sawa. Yaani lazima tu uone. Yaani wewe ukiona maombi yako unayoomba yamejitosheleza, halafu unaona kabisa kwamba huoni kama kuna jambo la maana la kufanya nini, la kulifanya, kasoro yake inakuwa hapo kwenye kuto kujitambua nini. Kwa sababu maombi yenyewe ukiyaomba hivi tulivyokuwa watakatifu, amen, omba maombi ya maana, fanya ibada ya maana, ukitoka kuna mahali utasikia kwamba ili hapa bado sana, ili hapa bado sana, ili bado sana. Yaani ndio maana wengine sisi, yani kulia hakukomi kwa msimu, ama kuomboleza kwa Bwana huwa hakukomi, kwa sababu kila tunapojaribu kutaka ama kupiga ile hatua, kutaka au kupiga, yani kuna wakati unakuwa ndo unataka kupiga ama ndo uko kwenye harakati za kupiga, unaona kabisa kuna namna, mbona mimi sio hivi ambavyo nafanya. Sio kwamba unadanganya, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuto kutekeleza wajibu tu hata ambao Biblia ilitaka niwe, halafu kutokuwa vile ambavyo nilitaka niwe, lenyewe pia ni kosa. Yaani kama ambavyo hivi unakuta mimi waga najilaumu sana vile ambavyo unakuta wenzetu waliotangulia walikuwa na uwezo fulani, mamlaka fulani, nguvu fulani. Amen. Sasa Mungu, sisi tunafeli wapi? Mtumishi wa Mungu anafundisha, anahubiri kwa habari ya mimi kuwa kivutio. Sema sasa mimi mpaka lini utakuwa ukipanda hata kwenye gari hakuna hata yani kama gari imejaa hata mmoja anayeweza kusimama kwenye siti walau wewe ukae. Mambo hayapo haya, mtu wa Mungu.
Kweli.
Yapo haya. Lakini wewe piga tathmini kwamba kwa Waroma apande mule baba askofu wa Roma, halafu kuna Waroma wanamfahamu huyu baba Abate, apande kwenye Superfeo, gari imejaa. Hivi unafikiri unamwacha aseme baba askofu?
Apande hata Mbarikiwa tu, hata kama wawe wa Roma
Bwana asifiwe sana.
au wawe Waislamu
Hata angepanda pasta wetu, Bwana asifiwe sana.
kwenye gari, hata wawe Waislamu tu.
Labda tu wao hawamjui, otherwise wavute na kamuda, kwa sababu pia wakati mwingine wakiamua kukuchenjia. Siku nimehubiri Songea nikasema, wajua heshima ipo, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ila Bwana akiamua waibike na unaibika kweli kweli. Yaani unajua kabisa hapa nikija nitaheshimika, alafu nakutana jamaa wako ngungu ngungu. Sasa hivi nyewe unawaza hivi nyewe hamnijui? Hamnijui kabisa. Sasa au niongee kidogo. Niwaambie si chini kwenye simu kwanza, nakuta hamna mpendo, tunakujua. Lakini kwa hapa hapana. Twende tuendelee na safari.
Naam.
Sasa tunapoona mambo kama hayo, mimi waga naamini hivi kwamba uwezekano wa kuwa na ile mamlaka ipo, na lugha moja niliitumia hata nikiwa kwenye live fulani hivi nikasema twaweza kuwa kwenye ile mamlaka, na tukiwa kwenye mamlaka ile ile tunakutana na dharau ya ajabu. Kwa sababu bado Yesu alitenda muujiza. Yesu alitenda miujiza mingi sana. Anafufua watu. Watu wanamuogopa, wanatetemeka. Bwana asifiwe sana. Pale pale wengine wanataka kumkamata. Ni dharau kubwa sana. Halafu anawakimbia, siku nyingine anawakamata tena. Mamlaka na nguvu anayo. Kuna sehemu nyingine aliacha iwe hivyo. Na Mungu akaacha iwe hivyo. Na ndio maana ndio kuna maeneo mengine unaweza kukuta unaheshimiwa, sehemu nyingine utadharauliwa, unapiga mahesabu, Mungu, kwa nini hapa? Kwa nini hapa? Kwa nini hapa? Nikaandika pointi moja hapa kwamba siku zote mtu mwenye akili timamu, mtu mwenye akili timamu huchunguza sana aenendavyo, kuwa yupo kwenye hatua ipi, anaelekea kwenye hatua gani, ama anapiga mahesabu ya kupiga hatua gani. Siku zote mtu mwenye akili timamu. Pointi yangu hapo, mtu mwenye akili ukiona kwamba uko tu, yani hupigi mahesabu yoyote, maana kwenye akili timamu hapo unabadilisha lugha hiyo kwamba siku zote mwenye akili timamu huchunguza sana, yani huchunguza sana, na hilo huwa ni maumivu yake makubwa, kwamba naenenda namna gani, halafu nipo kwenye hatua ipi hivi, nipo kwenye hatua gani, halafu ninapiga mahesabu ya kuielekea hatua gani ambayo yawezekana inaniumiza kichwa sana, inaniumiza kichwa sana nikiwa na akili timamu.
Naam. Amen, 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 amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu pia hata kwenye kila hatua, unapokuwa unaipiga, unapokuwa unaendelea unataka kuipiga hatua, ni hatua ambazo pia huwa zinahesabika.
Naam. Naam.
Hata hatua za mtoto mdogo pia zinahesabika. Ukiona unaishi katika maisha ya imani, hatua zako hazihesabiki, lazima upige mahesabu. Hatua gani ambazo hazihesabiki? Hatua kiujumla zinahesabika. Kuna andiko moja, hebu tuliangalie hapa. Paulo mtume aliandika akasema, mtu na atuhesabu hivi, watu na watuhesabu hivi. Wakorintho wa kwanza 4 mstari wa kwanza.
Soma Wakorintho wa kwanza 4 mstari wa kwanza nasema, mtu na tuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu.
Naam. Naam. Ishia tu hapo. Anasema mtu na atuhesabu hivi. Mtu na atuhesabu hivi. Nikasema kwamba katika maisha haya ni ngumu sana mtu kuanza kukuhesabu kama wewe mwenyewe hauna mahesabu.
Naam.
Kweli.
Halafu unaweza ukahesabiwa hata kama huna mahesabu, lakini utakuwa na mahesabu ambayo huyajui.
Utahesabiwa kwenye kundi la watu waovu.
Yaani mahesabu yake wewe mwenyewe ufanye nini huyajui, kwa sababu matokeo yake ndio unakuwa ni muovu na watu wanakuhesabu. Kwa sababu ukubali ukatae, unune ucheke, upende usipende, wajua watu wanakuhesabia. Watu wanakuhesabia.
Sio tu wanakuhesabia unavyoomba. Kuomba unaweza kaomba sana na ukajisifu kuomba, mimi naomba kuliko wote, na moyo wako unakwambia mimi kama kuomba naomba kuliko wote.
Naam.
Sawa, watakwambia moja. Kuomba unaomba sana, moja. Kuimba naimba, asante, mbili.
Naam.
We mi kujitoa sadaka, najitoa sana kwa Bwana, sawa, tatu. Kanisani nawahi, sawa, nne.
Naam.
Wanapofika kwenye hatua ya tano, wanaanza kuangalia matokeo ya yale maombi unayoomba ni kitu gani. Sita, wanakuta na kiburi. Watu wanakuhesabu. Kuomba unaomba, moja, lakini namba sita,
Na kiburi.
kuimba unaimba na mbili. Namba saba, muongo. Kusifu unasifu, ndio namba mbili. Bwana asifiwe sana.
Naam.
Ndio, lakini sio mwaminifu kwenye mambo mengi. Likikuta la kukuta mahali fulani, unakuta unasema no way out. Hapa John, mbona cheka mtumishi wa Mungu? Unataka nikumbushe askari mweupe? Sijamsahau. Sijamsahau. Kwa watu wanakuhesabu. Na wanaokuhesabu wana akili timamu, kwa sababu humu tupo wenye akili timamu na huko nje. Kwa sababu Biblia inasema kwamba tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi kanisani na huko nje.
Naam.
Kaa chini katika maombi unayoomba, jua anahesabiwa, hatua gani unaipiga. Na chanzo kikubwa cha kupiga hatua, kii ya kwanza, funguo ya kwanza ni kuona. Kwa sababu ndugu, hakuna mtu ambaye mwenye akili timamu anayeanza kuondoka bila mahesabu.
Mm.
Haleluya.
Naam.
Tumeshosea. Upo nyumbani na gari yako, funguo kwenye gari, kuna barabara tatu mbele, hapa ni nyoshi huko, Magomeni, Gongo la Mboto, nani Buza, tunasema ndio Buza,
Yeah.
Feri hapa Pantoni nachelewa, narudi Mbezi. Hakika unakuwa una akili timamu. Yeyote anayeanza safari kama mwenye akili timamu anajua naelekea wapi.
Naam. Naam. Naam.
Ni chizi tu ambaye ndo anakuwa hana mwelekeo.
Kweli kabisa.
Hata ukimkabidhi gari hana mwelekeo.
Mm.
Hata kama unaonekana una akili, unawasha gari eti unaenda usikokujua, ni utakakokwenda kutajulikana mbele ya safari. Yani unajua maisha ambayo tulikuwa nayo zamani, yani kabla tujaokoka, yani unavaa nyumbani vizuri, unasema natoka zangu mtaani kufanya nini, ila itajulikana wapi? Mbele. Kwa hiyo unatoka mtaani, cha kufanya na cha kuongea utakutana mbele ya safari.
Mm.
Yale yalikuwa ni maisha ambayo tulikosa nini? Akili. Maana tulikuwa ni machizi nusu au machizi kamili.
Naam. Mm.
Kwa unapotoka unataka kupiga hatua, lazima ujue hii hatua naipiga naelekea wapi.
Naam, naam.
Yaani unajua kabisa hii hatua naipiga naelekea wapi, hii ninayopiga naelekea wapi. Hapa naanza safari. Na nimesema source ya kwanza ya kupiga hatua ni kujitambua kwamba hapa sitakiwi kuwepo muda huu, natakiwa kuwepo wapi?
Naam. Naam. Naam.
Hivi unaweza kuanza safari kwenda kazini kama hujui kama unataka kwenda kazini?
Hamna, utalala tu.
Unalala tu.
Niende hapo.
Kwani unaamka saa 11?
Unajua kuna kitu nafanya.
Si ulale bwana Hosea mpaka saa 4 mtumishi wa Mungu. Sikia mtumishi akwambia, we. Kuna kitu ambacho akili inamwambia hapa saa hizi hutakiwi kuwepo. Na hata kwenye maisha ya imani, uwe tu ni mwenye kiburi ndio utabaki pale pale unajizungusha. Huoni ni wapi natakiwa.
Lakini kama ni mtu ambaye umefungua moyo wako kujua kuna mambo natakiwa kuyashughulikia, sio tu za kwenda kutafuta hela.
Naam. Naam.
Kuna mambo kwenye mustakabali wa maisha yangu ya imani, kuna hatua natakiwa kuipiga pale.
Naam.
Huwezi kubaki kusimama, utakuta unatafuta sasa nipige hatua gani moja, kwa sababu sio kwamba tunaweza kupiga hatua za kukimbia tu. Hapana, kwenye maisha ya imani kuna hatua, kuna process fulani.
Naam.
Yaani kwa sababu kutoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine kuna namna nyingi ambazo ya unaweza kawa ndio umeinua hatua, yani upo hapa unainua hatua ndio, lakini unakuta hiyo hatua hapa inacheza siku nyingi sana.
Eh.
Yaani unakuta tu unajaribu unagusa ili kama ulikuwa mvivu kuomba unajaribu kukaza bidii ya kuomba, lengo umejua nataka ni hatua yangu nitue hapa, lakini hapa kuna namna nyingi sana za kutenda hapa.
Mm. Mm.
Kwa sababu kama ingekuwa ni simple hivyo kwamba hatua za napiga tu, nataka kupiga hatua, sawa, moja, mbili, tatu, ingekuwa simple sana, tusingekuwa tuko wadogo hivi, tungekuwa tuko juu sana.
Kweli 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 kweli.
Lakini unakuta hatua ile ile moja, ikiwa tu hiyo point usisahau, ni mtu wa kujitambua kwamba kosa hili, tatizo hili, kikwazo hiki, mistake yangu ni hii, mapungufu yangu ni haya, ndio yanayonikwamisha.
Naam.
Naanza na lipi? Hili ndio lenye madhara. Basi natokaje kwa staili hii? Kama ni la kutoka simple, kwa sababu sio yote lazima yawe magumu. Nasema hapana, tapiga hatua ya haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimesema, Biblia inasema mtu na atuhesabu hivi, tunahesabika.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kila hatua tunayoipiga tunahesabika. Tunahesabika. Kuna kitu nimeanza ka story fulani hapo sijakamaliza. Nikamwambia mtumishi wa Mungu Rebecca, nikasema tatizo la huyo mtu ambaye ninakwambia ndio natafuta nafasi ya kumsaidia, lakini shida kubwa kwenye maisha ya ndoa yake, utakapokuwa naye jirani tu madhara hayo yanahamia kwako. Akasema, unaona sasa wanaume ndio maana mnateteana. Nikasema hapo hapo mazungumzo yale ya mwanzoni yale ndio nilijua madhara yake yatakuwa hapa. Kwa nini? Nitakuuliza swali moja. Nikamwambia nitakuuliza swali moja.
Kweli.
Hivi huyo mtu toka ameanza kukusimulia shida na matatizo ya mume wake, amewahi kukaa chini kukuambia matatizo yake yeye? Mimi sijawahi kumuuliza. Kwani haya mengine ulimuuliza?
Hapana.
Sinaeleweka hapo.
Umeeleweka baba.
Mabeneza tuko pamoja? Yaani upo Mama Beneza, Mama Fidea na Mama Happy pale kama sijakosea. Hosea tatizo lake 1 2 3 4 5. Mtumishi wa Bwana Elena yeye anasikiliza tu. Kweli kabisa. Na Mama Fidea 1 2 3 1 2 3. Kweli kweli. Sawa, tumemaliza. Haya, tuambie. Na wewe kasoro yako ni ipi?
Mm.
Hapo ndo ukitaka kujua ugumu wetu sisi kubadilika ndio umekalia hapo. Nikamwambia muulize swali, changamoto zako ni zipi wewe kwa huyo mwenzako? Amewahi kukuhadisia? Nikamwambia sasa sikia, huyo mwanaume unayemtaja hapa mimi nimekaa naye, nilimwambia nieleze ukweli changamoto yake ipo wapi. Tena so kabla mimi sijamwambia, kabla so mimi nimemwambia, yeye mwenyewe ana tabia ya kueleza mapungufu yake na tatizo lake. Nikasema moja, mtu ambaye naweza kwenda naye safari ndefu ni mtu anayejua makosa yangu yako wapi.
Naam.
Hata mimi napenda kujitambua makosa yangu mimi mwenyewe. Hata mtumishi wa Mungu Rebecca ananifahamu.
Amen. Amen. Ni kweli baba.
Yaani Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani mimi makosa yangu mimi mwenyewe napenda sana kujitambua
Ni kweli, ni kweli.
Naam.
kwamba hili hapa ilikuwa mistake. Kwa mfano kuna kipindi fulani tulipita kwenye changamoto fulani na mtumishi wa Mungu Rebecca. Alipata tatizo fulani. Nikiwa niko Makambako ananipigia simu. Mimi nikamwambia hivi, hilo tatizo. Kwanza hapo tulikuwa tuzungumze ile tatizo. Tulikuwa tunazungumza habari ya watu wengine.
Wa kanisani kuna changamoto ilikuwa imetokea. Kwa akawa ananiambia. Nikamwambia hiyo changamoto jinsi ya kuwasolve hao watu, nyamaza kimya. Kwa nini utulie kimya? Nafahamu utakapoongea watapata mpenyo mkubwa sana, halafu mimi sipo, halafu pia wewe mwenyewe utadhurika. Ile ya wewe mwenyewe utadhurika akaichukua la. Kwa kumbe mimi nikizungumza nao inaonekana mimi nina madhara. Akakata simu. Nikamwambia ndugu, kwa nini unanikatia mimi simu? Yaani mimi naongea unafanya nini? Sitakupigia. Ndo naelekea kambi kuu. Nikasema utapiga simu, sikupiga. Yaani sikupiga. Nimaliza shughuli zangu, anapiga yeye, napiga naongea. Wakati huo yeye alikuwa na changamoto ya kiafya. Nilipokuwa natoka nilijua ameendelea vizuri, nilimuuliza anaendelea vizuri. Tokea pale sikumuuliza. Kuna kitu nataka niseme kwamba yaani tuwe ni watu ambao unajua kabisa kwamba kama kuna kosa nilifanya niwe najitambua ili lilikuwa ni nini? Ni kosa. Watumishi wa Mungu, mimi napenda kuongea vitu vidogo vidogo sana. Mimi na mtumishi wa Mungu Herbert, uzuri leo tuko na baba.
Ndo wokovu wenyewe, ndo wokovu.
Tuko na baba yetu, kwa hiyo napenda kuongea vitu hivi kwamba sababu naamini pia tulikwama. Sasa baada ya mambo kwenda hayakufika eneo zuri. Baadaye nikasema ndugu, moja kitu ambacho moyo wangu mimi sipendi kabisa. Yaani sikutegemea niishi na mtu ambaye nitakuwa nakutesa. Bwana asifiwe sana. Ndio lugha ambayo pasa akasema Alex akasema nimechoka kuishi na Rebeka.
Amen.
Kwamba mimi si furahi hivi kuona kama nakutesa, yani bora uwaze mengine kwamba kama kwa sababu sitamani, yani mimi kama mume ambaye nimekuoa alafu uone mimi nakutesa, kwa nini ukae na mtu ambaye nakutesa? Kwa sababu furaha yangu sio kukuona nakutesa. Mimi kusudi la moyo wangu kabla sijaoa na hata baada ya kuoa, nilitamani wewe au mke ambaye namuoa aone kuishi na mimi nyumbani ni bora sana kuliko kuishi na wazazi wake. Na huo ndio Biblia pia, na hayo ndio maisha.
Amen, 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 amen. Kweli.
Kwa sababu sio tu mwanamke asifurahie, azuiliwe tu kwenda kwa wazazi wake kusalimia au kukaa.
Hapana.
Ye mwenyewe aone maisha mnayoyaishi, hata akienda kukaa kwa wazazi wake siku mbili tatu, anaona mwe bora nirudi wapi?
Kwangu.
Kwangu.
Ni kweli.
Lakini mbele nilikuja kutambua mimi kosa langu. Kosa langu lilikuwa ni wapi? Yeye ndio amenikatia simu, lakini si nilijua kwamba nyuma alikuwa na changamoto ya afya na aliniambia inaendelea vizuri, ndio. Kwa nilipo, manake mimi nilitakiwa baada ya pale basi haya mengine tuyaache, niendelee tu kuuliza mtu wa Mungu, sawa, afya inaendeleaje? Sijui kama naeleweka hapa. Najitambua kosa langu mimi hapo kwamba mimi sikutakiwa kuchukua maamuzi ya kwamba apige yeye simu wakati nafahamu pia ana nini, ana changamoto. Ndio anaenda kazini, anarudi na amesema anaendelea vizuri. Lakini sasa tokea pale manake sikumuuliza, na badala yake siku za mbele changamoto ikambadilikia. Alafu mimi sijui na hawezi kuniambia. Nakuja kujua siku nimerudi. Sasa nakuja nimekaa niko ofisini, anakuja kuongea kwamba changamoto nilikuta shuleni hivi, alikuta kizunguzungu mpaka kadondoka, yani afya haikaa sawa mpaka kadondoka. Akasema mwe. Kumbe ningekwambiaje kwenye mazingira kama yale? Lakini angalia kama mistake ilikofanyika. Ni alinikatia simu nikiwa mimi naendelea kuongea, niliona amenifanyia dharau. Alafu nikamwacha apige yeye. Nikamwambia si ndugu, sawa, sasa ungenipa tu taarifa. Na kufanya taarifa. Hapo mimi huoni kama nilikuwa na kosa la kimaamuzi pia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana nimesema msingi wa kupiga hatua ni kutambua kosa.
Naam.
Yaani kutambua kwamba hii hapa ilikuwa sio, hapa ilikuwa sio, hapa ilikuwa sio. Kwa hiyo nikamwambia mtumishi wa Mungu Rebeka, namwambia huyo mtu anayezungumza tabia zake ndo hizi. Mmoja mbili, akashika kichwa. Nikamwambia ukisema tu kwa sababu nimeshakupiga stop. Akasema basi nimejua sasa, naomba nipe nafasi nimsaidie. Huyo hata wewe huwezi kumsaidia kirahisi. Kwa hiyo naomba mwache tu. Acha hivyo, simu weka pembeni tu, najua mnaongeaga mnakaa jirani. Ya Ndoa yake ilivyokuwa na changamoto kubwa itafika kwako. Najua wote iko kazi, ila kwa hapo itahamia kwako. Kwa sababu mpaka lugha ile ya kwamba mnaona wanaume mnavyofanya nini, mnavyoteteana. Kwa hiyo kuna wakati mwingine hizo mistake kama hizo huwa tunakaa nazo mbali kwa staili hiyo. Kama ukishaona tu kwamba ukiwa jirani kwa namna hii kuna tabia mtaambukizana, kuna mambo fulani yataendelea, hamna shida, hebu tuweke tu mpango. Kikubwa tunafanya ibada, huyu anaendelea na ibada kwa sababu sio pale, yeye hayuko kambi la Songea, yuko mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa napoendelea kuzungumza hatua, nimesema hatua huwezi kuipiga kama hujatambua. Hujatambua. Hata kama unaishi nyumbani na familia na wake zenu. Amen. Ni ngumu sana mtu asipotambua kosa, asipojitambua, unguruma unavyoweza kuunguruma. Toa machozi ya damu na chuma, ya damu na maji. Anakuangalia tu. Mimi sina tatizo. Sina. Mpendo, hapa hapa sina mimi sina. Mpendo, hili nalo sio tatizo, sio tatizo, mimi sina. Na inaumizaga ikiwa unafahamu.
Ni kweli baba. Sana.
Inaumizaga.
Sana.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wa Mungu tunakwenda pamoja hapa.
Amen.
Inaumiza sana. Yaani naomba utambue kwa sababu nataka sasa mmoja sasa ajitambue, usianze kwenda kwa mwenzako sasa. Yaani usianze kwenda kwa jirani yako. Amen. Anza na mimi, yani anza na wewe mwenyewe. Sababu nikisema sasa aha, basi inabidi mwenzangu au jirani yangu au mtumishi Yusufu ajitambue makosa yake. Leo tumejifunza. Wewe inabidi ujitambue makosa yako. Sio Yusufu, mimi hapa.
Mimi.
Mimi hapa. Hata kama uko nyumbani, maana nasema hata kama uko na mume na mke, mimi, yani ukitaka kuna baadhi ya mambo jifikirie wewe.
Naam.
Ndio maana maisha ambayo tunaishi leo, wazazi wetu wengi wana uwezo mkubwa sana wa kufundisha hata vitu ambavyo hawaviishi.
Ni kweli.
Hawaviishi.
Kweli.
Kwa nini? Kwa sababu unakuta kuna siku moja nilikuwa niliwahi kuhubiri msimu fulani, nilihubiri somo moja nikasema piga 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 nini? Piga stop. Kuna lugha moja nilikuwa napenda kuitumia. Yaani unakuta kamanda au mtu wa Mungu kabisa, niko nyumbani napita, unakutana na kikombe hapa, kikombe pale katupa mtoto labda, na kingine kiko pale, kisifu kiko pale. Basi unakuta mzee unaviruka tu kwa makusudi, unaviruka, unaviruka. Alafu kifika mahali unaanza kuambia watoto Mungu, unajua hivyo vitu havitakiwi kukaa pale. Ampendwa, wewe mwenyewe kuna CCTV ilikuwa inakudaka mahali fulani. Ulikuwa unafanya nini? Una mwendo wa kuviruka. Alafu ukienda kwa watoto sasa, mtoto asipookota tu kikombe mahali fulani analo. Wow! Mbona hata wewe mwenyewe tuliona viatu vyako mzee kwenye sofa pale au kwenye kochi. Turudi chumbani utakuta mwenyewe suruali umeweka chini. Ila ukitoka nje ni mkali kweli kweli. We. Ebeneza. Bwana asifiwe sana. Ebeneza. Lakini kuna mtu pembeni anakuangalia anasema, mzee umejitoa tu. Kumbuka lile na wewe mzee. Sawa, lakini pale na pale na pale. Sasa una uheri kwamba ukiambiwa unasema ila kweli. Tatizo linapokuja ndio lile tatizo gumu. Tatizo gumu kumsaidia mtu. Alafu ukute anambia, hapana, hapana, hilo sio tatizo. Upige hatua milele. Na hata kwenye maisha ya imani haya, kama tutakuwa ni watu wa kuwa na tafakari ya kuona kwamba hapa kuna namna fulani nilitakiwa kutoka, nilitakiwa kuondoka, basi tutakuwa Wapentekoste wa kawaida siku zote. Yaani ni hivyo, tutakuwa tunaomba, tunaomba basi, tunaendelea, tunaomba, tunaomba basi, inaisha hiyo. Yaani unaomba, moyo unazidi kujaa chuki na hasira. Hiyo hatua huiangalii. Ndio maana nimekuambia kuna kupiga hatua kwenda wapi? Mbele, alafu kuna kwenda hatua kupiga nyuma. Kwa kuwa una mahesabu, wewe unajua napiga hatua. Yaani unakuta chuki na hasira moyoni. Nilieleza kati siku za nyuma kwa habari ya Libondo.
Bwana asifiwe. Libondo. Mtumishi wa Mungu ananiangalia mara mbili. Libondo. Kwamba unakuta mtu huko kanisani unafanya ibada, una kubondo kumekaa hapa.
Ibodo. Ibodo.
Libondo yani wanasema wao samaki sijui samaki gani wala sijui ukichana katikati sijui kuna kubondo wanauza huko.
Alifafanua lule
Lule ndo aliniambia. Sangala, Mshirule aliniambia kwamba kuna samaki kimchana na kuna jamaa fulani alitoa anaitwa libondo. Kwa hiyo ukilitoa lile linapimwa kwenye kilo nasikia. Afu lina hela. Kwa hiyo nikasema kuna watu tuko humu ni samaki. Ila hatujatolewa nini? Mabondo. Yaani upo kwenye ibada huoni hatua gani unaipiga. Ni una chuki moyoni. Yaani moyoni kila ukimwona mbele yako unatamani umle, umimee, umeze, umalize. Bwana, Bwana, Bwana.
Kumbe Bwana amejumlisha na hasira za yule.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu Mwokozi. Gubondo kumejaa ndani kilo 50 yani. Mpendwa, lazima utambue hiyo hatua mbaya.
Amen.
Hiyo hatua mbaya, hiyo hatua. Na huwezi kupiga hatua yoyote kwenye maisha ya imani kama unatembea na gubondo. Hupigi kamwe, nakwambia. Hupigi. Yaani wewe upo una gubondo, na gubondo kwenyewe nilisema mule ndani kuna Filigisi, kuna mtumishi John, kuna Gideon, kuna mkono wa mama Ebeneza, kuna mguu wa Mabeda, kuna kichwa cha Mama Fidea. Hilo libondo hilo, sababu libondo lenyewe linakusanya vitu vingi. Kwa hiyo ndio libondo lipo. Jamaa anapiga maombi, ana mkono wa nani? Wa Helena. Anapiga maombi lakini kwenye libondo ana kichwa cha nani? Cha Mama Fidea. Baba mpendwa, anakuambia upige hatua kwenye maisha ya imani, tutabaki wa kawaida sana. Maisha ya imani nataka kwanza kabisa uwe moyo wako uwe huru, kwa sababu wewe una matatizo gani mpaka ulibebe uwe na kubondo? Yaani una tatizo gani wewe? Kwa sababu bondo kwenyewe ni mzigo. Tunahitaji wewe mzigo. Mwisho wa siku hutakaa chini kupiga mahesabu ya imani.
Ni kweli.
Unaanza kuhesabu tu
Makosa.
makosa, mabondo yaliyomo kwenye yale yaliyomo ndani ya libondo lile. Unaanza kuhesabu mkono huu, kichwa hiki. Siku hii leo nikilikuta nalimeza. Huu mguu leo sijui itakuwaje. Halafu mabondo mengine yanaonekana mpaka kwa macho. Narudia, ili andiko watu wanakuhesabu.
Naam.
So siku moja hapo umevurugika, umekuja kwenye ibada umevurugika sura. Tunaiona sura imevurugika.
kweli.
Tunaona kabisa leo mtumishi wa Mungu wa Fidea ana libondo ametoka nalo nyumbani.
Unaonekana.
Sijui amemweka nani. Kamweka kijana wake, binti yake, mme wake, yeye mwenyewe anajua. Ile unaona libondo. Akikusalimia unaona kabisa, na kama na libondo na wewe ndio utaona kabisa. Mawili, akuchekee kinafiki au unatesa nafsi yako, huwezi kupiga hatua wewe.
Kweli ni kweli ni kweli.
Huwezi kupiga nini? Hatua. Yaani huwezi kupiga hatua kwenye maisha kwa sababu tuna mambo ya muhimu sana ya kushughulika nayo.
Naam.
Tuna mambo ya muhimu sana ya kupiga hatua sana.
No.
Sio kushughulika na mabondo.
No.
Jakata mabondo, yaani moja ya kitu ambacho kuomba utaomba. Kwa sababu viko vitu tusitegemee tu vitatoka vyenyewe kwa maombi, wakati yani mimi naamini mtu anaweza kupiga hatua kwenye maisha ya imani asilimia kubwa ni yule ambaye kwenye upande wa makosa ya kawaida ama kwenye hatua za kawaida hasubiri maombi afanye kazi.
Ni kweli.
Amen.
Yaani kwa mfano midogo, nitoe mifano midogo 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 sana ambayo yenyewe sio ya msingi sana. Yaani mtu unategemea kuja kuomba kwa bidii maombi yakusaidie.
Yaani kuja kwa naomba tu hivi taratibu mpaka Mungu mwenyewe tumeambiwa tukikaa hapa kuna neema fulani itatokea. Kwa hiyo kitendo cha kukaa hapo wameshatufariji kwamba tukikaa tu kwenye mazingira kama haya na tunaongeaga, Bwana asifiwe sana.
Mm.
Hata mimi naongea na huwa tunaongea kwamba kitendo cha kufanya nini? Cha kuwepo tu mazingira haya kuna neema fulani.
Kwe
Kile kimekulaza usingizi. Basi kila ukiwepo unakuwepo. Kila ukiwepo unakuwepo.
unakuwepo.
Yaani hufanyi ibada ila upo. Halafu unategemea maombi. Sasa, kuna tabia fulani mbaya ndani yangu, ila wameniambia kwamba kwa maombi haya kama ipo ambayo unajua inaweza kutoka, ni kwa kuiacha, unaiacha macho makavu.
Amen.
Ndio.
Kweli baba, kweli.
Yaani hiyo unasema hii hapa, hii hapana, hii mimi mkorofi. Hii hapana, mimi mkorofi.
Kweli.
Hii mimi mkorofi. Mimi jioni hapo kwa mke wangu hii hapa.
Mm.
Mimi nani?
Mkorofi.
Mkorofi. Mimi napendaga hata nikioga nyumbani wakati fulani waga nasema kwamba unapokuwa unaishi kwenye maisha ya kawaida.
Mm.
Na hii point nafikiri niliandika hapa pia. Kuna point niliandika hapa nikasema kwamba nikasema point muhimu sana kwamba uko wakati usiishi kwa kuangalia watu wanasemaje, wanakutazamaje. Amen. Ili upige hatua. Ila upo wakati pia utatakiwa kujiuliza kwa watu wanakutazamiaje, wanakuonaje. Halafu wafungulie moyo wakwambie makosa yako. Amen. Yani nawafungulia moyo waniambie makosa. Najua ni jambo gumu sana, ila ni jambo jepesi sana ukitaka. Sababu tuna ile moja, bwana, unapoendelea kwenye maisha ya imani usiangalie ni nani anayefanya nini. Yaani wewe unapoendelea kwenye maisha ya imani usiangalie nani anayekuangalia, nani anayekusema, ana comment nini, hilo usiangalie. Hamna, kuna wakati inabidi uangalie ili ujichunguze na ujipime zaidi kwamba anacho, kwa sababu sio kwamba kila comment zinazotupinga tunazipinga tu kwamba ndo zinakuwaga mbaya.
Na
Serious nawaambia, kwenye moyo wangu wa ndani ziko comment wakitupinga hata kwenye jumbe ambazo tunazituma, unaona kabisa, naongea ukweli wa moyo wangu mimi sasa, sijajipa.
kweli kabisa. Unaona kabisa ana uhalali wa
Ana uhalali na anachoongea yuko serious. Sasa baadaye tu labda ili usimpe nguvu nisishambuliwe, basi ndugu, lakini kuna moja mbili tatu. Au wengine huwa unaachana naye ile comment tu, unatulia, unasubiria watashambulia. Ukiona washambulii unaachana nayo, lakini moyoni bado unarudi kwenye maombi, Mungu naomba nisaidie, ila kweli ile kweli nilikuwa tukosa.
na
Ila ile pale mistake nilifanya. Mimi hayo naizungumza mimi mistake, ila pale mistake katika namna hata kwa ndio nina uwezo wa kumjibu, nina uwezo wa kwamba ndugu fanya na wewe basi, na tunawajibu hivyo pia, fanya na wewe basi, tuchambue makosa yako.
kweli. Okay. Yaani na uwezo wa kuwa mbishi, ila najua kuwa mimi narekebisha.
Naweza kuwa mbishi ila najua kwamba hapa nimekosea.
Kweli kabisa. Hiyo huwa inatokea mara nyingi sana.
Hasa hiyo huwa inakuja kwa mtu ambaye unakuwa na uwezo wa kujitambua kwamba hapa napatia au nakosea. Ila ukishakuwa tu ni mtu wa kuto, yani hujawahi kujua kama kuna mahali unafanya, hilo ni kosa. Mimi naamini kwamba kuna maneno utajua tu, hata kama sio kwamba ile umeenda kufanya dhambi. Hata katika namna ya utendaji wa mambo, mtu anayefanya vitu kwa ubora, kipande kikubwa huwa anajua sana makosa.
Naam.
Yaani ukiona tu mtu anafanya kitu kizuri, ujue kuna maeneo huwa anachambua ya kwamba hapa unaona kasipika kamekuwa kazuri. Kuna maeneo alikuwa anajua hapa nimekosea, anatoa, anaweka haka. Hapa nimekosea, anatoa, mpaka anakuja kutokea hivi, sio kwamba amechonga moja kwa moja tu trrr, trrr, kama mashine krrr, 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 imeisha. Kuna mahali aligonga, hapa hapana. Chomoa hiki, weka hiki, hiki hapana. Hasa ile ilete kwenye moyo, kwenye maisha yangu ya imani.
Amen.
Ya kwamba pia katika utekelezaji wa mambo kadha wa kadha kuna mahali naweza nikafanya nini?
Yes.
Nikafanya mistake.
Naam.
Lakini pia hata kwenye maisha ya kawaida tunayoishi,
Mm.
Paulo mtume anasema kwenye ile Wakorintho wa kwanza 9:27, nyingi waga tunaisoma ile, ya kwamba na mimi napigana vile vile. 26 anasema hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye, napigana ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa. Hii point imewaga inanifundisha kwamba Paulo mtume ni miongoni mwa mtu ambaye alikuwa anajipigia sana mahesabu kwenye hatua zake na kujikagua na kujitafakari sana.
Mm. Naam. Naam.
Ni ngumu sana kwa mhubiri tunayemjua mhubiri kuwa na mahesabu kama haya.
Naam.
Ndio maana wakuta wengi hawawezi kuendeleaga na moto hata kama anaoendelea kiongozi wetu.
Ni kweli.
Wengi unakuta alianza na moto anakoenda kutokezea, anatokezea ambako mpaka unashangaa, mpaka kumwambia malaya, malaya hawezi. Anamwambia hapana, wewe ni mtoto wa Mungu, haina tatizo, umalaya utaendelea nao tu.
Mm.
Aichekesha juzi bwana nani huyu mzee wa upako, nimkuta TikTok usiku usiku,
Mimi nilimkutaga siku moja.
yupo usiku tena tena tena, nafikiri ndo aliyenichelewesha pia. Nichelewe kutoka na gari. Sasa nataka nitoke saa 12 kamili, nikatoka saa 12 nitaka toka saa 11 kasoro 15, nikatoka saa 12 kasoro. Nikamkuta TikTok kama saa 8 hivi. Saa 8 saa 9. Saa 9. Kana muuliza maswali. Kamuuliza maswali akajua. We sio kijana mbarikiwa. Nikamwambia babangu, kwa nini nyie wahubiri ambao tunajua kwamba ni wazee wa siku nyingi sana? Niliuliza maswali mengi pia, mengi sana, kwamba kwa nini hatuwezi kuwafuata kwa sababu ya mambo mengi ambayo yanasemwa kwamba tunayasikia na tunaona mnashuhudia mnafanya mambo ya hovyo. Kajitetea pale. Sasa kitu kimoja ambacho alinishangaza nilipomgusa Pastor Mbarikiwa, jamaa alichukia sana. Nitumie lugha ya kutukana, alijaribu kutukana matusi ya kila namna. Wahoja kabisa. Huyu mimi sitaki hata tumzungumze bwana. Sitaki tumzungumze. Anageuka upande wa pili. Mwambie sawa, lakini mimi ninachokijua maisha ya imani na mtu aliyeokoka kweli kweli, kama wewe ni mzee pia umeokoka. Kuna wakati hatumwangalii mtu kwa sababu ya msimamo uliokuwa nao nyuma, tunaweza tukaangalia kwa tatizo lililokuwepo. Mimi nilitegemea nyie si wahubiri famous, mnajulikana sana. Tulitegemea ni watumishi wa Mungu, wakati kama huu mtainuka na kufanya nini? Na kupiga kelele kwamba haya mambo sio. Sasa sikia. Unajua. Kuna wakati mtu anaenda kuchokonoa nyuki mwenyewe. Hivi unategemea wakati anaenda kuchokonoa hakuja kusema bwana mzee upako mimi nataka nikachokonoe nyuki ili zikianza kung'ata tuje tukusaidie. Yeye kwa kiburi chake katoka kachokonoa mzungu, nyuki wanamfuata. Sasa unafikiri sinaanza kelele cha
Mjinga kweli.
kijana anatusema sema tu matumbo matumbo, nani wala sadaka tunakula sadaka. Hapana bwana, hapana bwana. Nilipogusa jambo alichukia sana. Yaani alikuwa anakaa anaangalia hivi, lakini pale bila anaongea kwa hasira. Hapana. Mimi nadhani endelea kuuliza maswali mengine, lakini kuhusu huyo hapana. Sawa, babako amekusaidia. Na endelea kumheshimu babako, endelea kumpenda babako. Lakini
Anachoma. Anamiba huyo
tuliongea toka saa 9 mpaka toka saa 9 kasoro mpaka saa 10 naelekea saa 11 TikTok. Kwa sababu alikuwa anaelekea kuzima. Maswali vichwa niliyokuwa namuuliza. Kamuuliza akasema, sasa unajua wakati mwingine nyie kama vijana mnapokuwa mnaibuka kwenye utumishi mnatakiwa kutuuliza sisi wazee. Nikamwambia ndio, hata sisi tunatamani kuwauliza nani? Wazee.
wazee.
Lakini shida iliyopo tunamuuliza mzee gani? Kwa mfano unakuta mimi kuna kashfa ya pombe, mimi nilikuwa nakunywa waini.
Hiyo naongea ukweli wa moyo wangu. Nikapata kashfa ya kwamba mimi ni mlevi. Ukweli mimi nakwambia Alex, mimi pombe nilikuwa sinywi, nilikuwa nakunywa wine. Wine sijui ndo pombe hiyo. Ehe. Ni pombe.
Ni kama zile device zake, ila ukizipiga
Divai za Waroma. Ehe. Ehe. Kwa hiyo anasema kwamba baada ya kunywa ile, baada ya kwa muda mrefu sana, watu wakaibua na kumchafua yeye ni nani? Ni mlevi anakunywa pombe.
ni bomba
Niliacha. Anasema toka hapo nimeacha, saizi sinywi tena ile wine. Mnyakyusa ni mwaminifu sana kwa Mungu. Tatizo kuu moja, kiburi. Tatizo kuu moja, kiburi. Japo hiyo nimeisikia maeneo mengi sana kwa Wanyakyusa. Nyakyusa akikomaa kiburi, kiburi kweli kweli. Mtumishi Hosea, hilo limekaaje? Yaani ni aki. Hiyo imekaje?
Ndio maana Mnyakyusa hajawahi aweza katishiwa na uwezo wako wa fedha ulionao, hata kama yeye ni maskini wako.
Ehe. Yaani ana
Hatishiki.
Bado
Yeye uwezo wako
ni mzee wa kujiamini.
yaani uwezo wako umtishi.
yaani
Bwana asifiwe sana.
Akiamua kugomea kitu anagomea, anagomea, yaani kama ni kiburi, akiamua kufanyia kiburi, angalie wewe ni tajiri kiasi gani.
Anagobea.
Eh,
Amina. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nazungumza kitu gani? Kwamba mzee wetu asingefika kwenye level hii. Unakuta mzee alipokuwa anaongea upako, mzee wa upako akasema sasa unajua kila mtu bwana na huduma yake. Kuna mtu ni kuhani, eh? Kama wewe ni kuhani, wewe mchungaji, mtu kazi yake mchungaji kazi yake, malaya njoo hapa, kahaba njoo hapa, anaendelea kuwapiga maombi, anaendelea kuwaombea wale makahaba mpaka wanakuja kubadilika. Lakini mwinjilisti akija anapasua pasua, mchungaji akija, nikasema la. Lakini unakuta mzee siku zote yeye kwenye eneo la dhambi hajawahi hajawahi kulegeza. Yani ni kama alikaza na spana, alipomaliza ilipobana pale mwishoni akachukua na moto wa Fred akachomelea.
akachomelea.
Achomere.
Unajua na tukiikaza tukichomelea na nini?
Eh,
Hawezi kufungua tena ile boti.
ndo basi hiyo.
wanachomelewa na gesi.
Kwamba kwenye eneo tu la dhambi na kuwa mkali. Kwa nini Paulo mtume anasema kwamba na mimi 26, hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitae, napigana ngumi vivyo hivyo, si kama apigae hewa. Maanake ni mtu wa kujitathmini, kujitafakari, kuangalia natembeaje, napigaje ngumi, napigaje hatua, napambaneje.
Naam.
Ndio maana anaandika hii lugha. Ndio maana mbele anasema kwamba nisije nikawahubiri watu wengine, nisije ya. Anasema bali na utesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikiisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Haya, mtu wa Mungu, alikuwa ni mahesabu kamili tu ya hatua anazoamua kuzipiga kwa maksudi, sio maisha ya ububu. Tumishi John, unakuta miaka inaenda, miaka tupo tunaomba, lakini hauoni hivi nini kinaongezeka kanisani?
Inaenda. Hakuna.
Wananiona nini kinaongezeka? Wananihesabia nini kinaongezeka? Kitu gani? Kitu gani? Nini kinaongezeka? Yaani hayo ni maisha ya ububu na ni kuto kutambua kosa langu liko wapi. Mimi nakumbuka hata mwanzoni nilipookoka okoka tu, yaani nilikuwa na wivu na kuimba, ndio nilikuwa naimba imba kwa sababu hata nilipokuwa duniani nilikuwa napenda kuimba Bongo Flava, afu nilikuwa natunga tunga nyimbo za Bongo Flava. Nilipoingia hata kwenye kanisa la Kilokole, kila nilichokuta kanisani, na naamini kama kule vijijini ningekutana na vinanda, nilikuwa napiga kinanda vizuri sana mpaka leo. Changamoto sikukutana nacho, nilikutana na ngoma. Kwa hiyo ngoma ilivaliwa njuga, kuimba kulivaliwa njuga, kwaya ilivaliwa njuga. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mikesha ilivaliwa. Yaani mimi kila ambacho nilikiona kuna watu wanakifanya kizuri, mimi hicho mpenda, mimi nilikuwa sisubirii.
Ndio baba.
Juzi nilikuwa nawaambia watu wa Mungu kanisani, niliwaambia hivi, nilipoenda hata Mavanga juzi kwenda kumsalimia mchungaji wangu yule niliaga nikiwa chuo.
Nilipofika pale nilikuwa na ujasiri wa kusema. Kuna mwalimu mmoja alikuwa anaitwa Mwalimu Mgane wa Sunday School. Yule mwalimu ilikuwa anafika saa 3 kamili au kasoro dakika 5 au dakika 5. Akichelewa dakika 5 anaanza kuomba msamaha. Jamani wanafunzi, samanini mwalimu, nimechelewa kwenye kipindi dakika 5. Mimi toka nimemkuta kama mwalimu mpaka ninaondoka, mimi ndo nilikuwa ni mwanafunzi wa kwanza kila siku kanisani kufika. Nikaongea mbele yake, akasema mwalimu, nakumbuka ulikuwa unafika wakati mwingine unafundisha darasani wanafunzi, yuko mwanafunzi mmoja dakika 30. Yaani anaendelea kufundisha kipindi cha Sunday school, mwanafunzi mwenyewe mmoja, niko mimi tu, ndo niko chuo hapo nasoma. Yaani Bwana asifiwe sana. Maana yake ni kwamba anajaribu kuangalia kwamba kwa nini huyu mwalimu yeye awe anawahi kufika, mimi nichelewe, kuna jambo gani? Halafu kanisani niwe nakaa tu kwamba nakuta siku zinaenda, vinanda viko, labda ngoma zipo, hiki kipo, nafasi za kufanya zipo, niwe nakaa, lazima niwe naangalia mimi napiga mahesabu gani, hatua gani naipiga. Natamani sana tutoke na hiyo challenge. Yaani niwe ni mtu wa kujihoji, napiga hatua ipi hapa? Hata kwenye maisha ya kawaida tu. Maisha ya kawaida ndo labda sijui shetani alitumeza kwa namna gani. Hayo tunapiga mahesabu. Kama hujajenga, unapiga mahesabu ya kujenga. Amen. Mtu hajaoa, anapiga mahesabu ya kuoa, hajaolewa, anapiga mahesabu ya kuolewa.
Maisha ya kawaida, utisho unakuwa mkubwa.
Na anapigiwa mahesabu kweli kweli. Hapo unawaza hii nyumba yangu nitaichapiaje hapo?
Kazi.
Mahesabu ni makubwa. Lakini ukija kanisani ambako ndo kwenye umilele wangu, kwenye uzima wangu, huko hakuna mahesabu yoyote. Huko niko tu. Hata maombi huwezi kuomba kwa kuugua. Kuugua sio lazima ulie. Kuugua saa, yani kuna namna tu fulani. Ukisikia kulia utalia, ukisikia kuomboleza utaomboleza, lakini kuugua kwa namna yoyote, yani kwamba hapa mimi kuna uzembe, mimi nitakiwa kuwa picha hivi kanisani, katikati ya watatu wa kanisani, watatu, wanne, watano, mimi ni wemo pale. Otherwise mimi ndio niwe wa kwanza, mimi hapa niwe wa kwanza mimi. Yaani wakisema kitu fulani kanisani, wa kwanza mimi hapa. Yaani sio wakitangaza mchango, yaani utendaji wa jambo fulani kanisani, wao wanaona kuna mambo yanaenda, mimi ndio wa kwanza kufanya. Toka hapo napiga hatua nyingine mbele.
Naam.
Nikitoka pale. Wakati hata kwenye maisha ya kawaida, kwenye makosa ya kawaida, na kuwa ni mtu wa kupiga tathmini, wa kupiga mahesabu. Natokaje hapa na kwenda nitoke kwenye kiburi cha ile roho ya kwamba sina makosa. Kwa siku moja aliwahi kumnoti baba akasema, mnapoona mmekosana kwenye eneo lolote, kwenye eneo, hata kama unamwona mwenzako ana makosa, rudi ndani yako na wewe pia kuna kosa.
Ni kweli.
Kubali, kataa. Ukikutana na mchambuzi sawa sawa Roho Mtakatifu akawa ndani ya mtu, atakuchambua mpaka utajua kosa lako. Wakati fulani nilikuwa na nilikuwa hata kabla sijaoa nadhani nilikuwa nashughulisha na kusolve ndoa fulani hivi. Sasa unakuta mmoja akawa analalamika sana, mimi sina makosa kabisa. Alikuwa ni mwanamke sasa. Sina makosa. Sikiza. Akasema it is okay, sawa. Ila mimi nachojuaga na wewe kosa lilikuwepo. Hamna. Na basi naomba turudi nyuma. Uliingiaje kwenye ndoa? Si una makosa eh? Uliingiaje? Ndoa. Huyu mwanamume mpaka anakupata. Alikupata kwenye mazingira gani? Hapo lazima uangalie pembeni. Kwa nini? Anakumbuka kumbe yeye ndo jambo la mwanaume lilijaa moyoni, na mwanaume jambo la mwanamke yeye alikujaa moyoni. Ndo kosa lako lilikuwa pale. Yaani yeye wazo la kuolewa lilikuwa limejaa. Yaani nikipata mwanaume kubwa. Na ilipotokea tu jamani, kijana anasema takuni unataka? Ile ndio ilikuwa changamoto yenyewe pale. Halafu kabla ya ile ulikuwa na mazingira mengi ya kuonyesha kwamba nataka kuolewa.
Atokee yeyote.
Atokee yote. Wengine walienda mbali, hata staili ya kuvaa Alivaa kwa staili anataka kuolewa. Wazazi wengine wanawaambiaga mpaka mabinti kwamba ikiwa hujaolewa usipendepende kufunga kanga. Sijai kusikia hiyo. Mimi nimesikia vijijini, lakini sijui kama mijini ipo, lakini kijijini kwetu niliwahi kusikia hiyo. Kama sio kijijini basi kwenye jamii fulani hivi. Yaani anakwambia binti akitaka kuolewa, wewe unavaa tu sketi kama na blouse au na gauni, basi gauni tu lile ambalo pia lisiwe bwangwa, yani ili kujulisha kwamba hujaolewa. Labda ukiolewa kidogo ndo unaweza kawa. Hasa hebu niambie, huyo mtu ndo anaingia kesho anakutana na shida, tatizo linakuwa kwa wapi?
Kwake.
Ndio huyu jamaa ana makosa na mimi nakubali ana makosa ndio, lakini pia wewe kosa lako lilikuwa pale. Ndio maana kila tatizo linapotokea rudi nyuma, utakutana na tatizo lako.
Mm.
Utakutana tatizo lako.
Tatizo lako.
Hata kama muwe mnagombana, hasa wamama kwenye kuongea. Kosa kubwa sana, amenikosea mimi. Rudi nyuma, utakuwa na tatizo pia na wewe la kuongea ongea sana.
Naam.
Alafu kikata mzizi wa kuongea, unajikuta uko salama. Yaani wewe mwenyewe rudi, yaani unaweza ukamlaumu mwingine, tatizo lako wewe. Wewe rudi nyuma, tafuta tatizo lako wewe kama una akili timamu.
Naam.
Haleluya. Kama una akili timamu. Kwa sababu kama sio akili timamu huwezi kujitafuta wewe, nawaambia wana siku sana. Huwezi kujichunguza. Siku zote utajua fulani, fulani, fulani. Na ukitaka kutoka kwenye shida siku zote, ukiwa matatizo yanatokea, sema mimi ndio tatizo.
Kweli.
Ndio, na unaona wazi ni Helena ndio aliyekukosea. Helena jiseme mimi ndio mwenye tatizo. Mimi. Lakini sasa pastor nitasemaje mimi na tatizo wakati Mama Fidea ndo chanzo? Sema mimi.
Eliona baba.
Dhambi zako ndo zilizokuleta. Dhambi zako ndo zimekukutanisha, msingekutana.
Kweli baba.
Bwana asifiwe sana. Kwa mwisho sema mimi ndo tatizo. Zangu liko wapi? Nakataje mzizi? Ngoja nikamsihi Jehova, nitoka mpendwa. Unajua tunagombanaga sisi. Tunagombanaga?
Sisi
Kwa nini tusigombana na kina Mo Dewji tugombane nao kwa mfano kina Kwa nini usigombane na waziri mkuu mtumishi wa Mungu?
wako bize na mambo yao,
Gombana basi na mbunge, gombana basi.
utamkuta
Gombana basi na mkurugenzi, gombana basi na RPC pale.
Mtendaji.
Mkagombane kimaneno, yani mkagombane. Yuko zake busy, yuko na mambo yake huko.
Kweli
Kuna watu kama mtakutana nao mko busy busy, hamuwezi kugombana. Hapo wewe una libondo lako tu. Wewe ni libondo lako tu ambalo umelibeba lenyewe halina mwelekeo, benjo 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 benjo. Mpendo, shusha hilo libondo litakunyonga. Hamna wewe. Hamna. Labda, lakini kinyume cha hapo unakuwa salama sana.
kweli kweli kweli.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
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 Amen.
Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Uwe tu una tabia ya kujihoji. Uwe tu na tabia ya kujihoji, usiwe kama Wagalatia. Usiwe kama Wagalatia ama usiwe kama miongoni mwa watu ambao wanashindwa kutambua wako wapi. Sababu pia hiyo ni tatizo ambalo walikuwa nalo pia Wagalatia. Watu ambao walikuwa hawajui wametoka wapi, wanaelekea wapi, wako wako tu. Na sio Wagalatia pia, hata Wakorinto nao walikuwa na sifa hiyo. Yaani wao walikuwa wanaenda tu mzobe mzobe. Mpaka Paulo mtume anaambia mtaka vipi? Nije na bakora? Nije na fimbo? Au na roho ya upole? Alafu mbele anawaambia japokuwa naliwahuzunisha kwa waraka ule, lakini mlihuzunika kwa namna ya kutubu. Haleluya.
Amen.
Mlihuzunika kwa namna ya kutubu, na ile ndo akili sasa. Ile ndo akili. Wakorinto wa pili 7.
Mstari wa ngapi?
Soma mstari wa 9, kuanzia mstari wa 9.
Amen. Nitasoma Wakorintho wa pili 7.
Na hii ndo faida kwamba Paulo mtume alipiga kelele sana kwenye waraka wa kwanza, ndo zile nyaraka za kumwambia mnataka nije na nini? Na fimbo na bakora au nije na roho ya upole.
Ndio.
Hali ya mambo ni ngumu. Wajamaa walipokaripiwa walijitambua ya kwamba kuna hatua tumerudi nyuma.
Na hiyo ndo sababu kubwa ya Wakorinto pia kubadilika kwa wakati ule.
Amen.
Kwa nini? Wao hawakuanza kusikitika. Naeleweka hapo?
Amen.
Kumsikitikia Paulo. Kwa nini Paulo ulitishia kuja na fimbo? Wao walihuzunika ya kwamba ndio tuna matatizo, wakaingia kutubu. Soma.
Tutasoma Wakorinto wa pili sura ya 7 na ule mstari wa 9 unasema, sasa nafurahi si kwa sababu ya ninyi.
Naam. Sasa nafurahi. Soma mstari, anza mstari wa 8. Anza mstari wa 8 ili tupate maana kamili.
Amen. Nitasoma mstari wa 8 unasema, kwa sababu ijapokuwa naliwahuzunisha
Ndio. Kwa sababu ijapokuwa naliwahuzunisha kwa waraka ule, sijuti.
kwa waraka ule, sijuti hata ikiwa
Unaona, ijapokuwa nalifanya nini?
naliwahuzunisha.
Kitendo cha kuhuzunisha. Hivi usipojitambua kwa sababu unaweza kuhuzunika wewe?
Hapana.
Yaani mtu anakuambia bwana ndugu na tatizo 1 2 3. Hapana, sio mimi. Hii ni mambo ya kuoneana haya. Unaona mimi mzembe kanisani mimi? Mzembe kwenye maombi mimi? Mimi unanionea. Huwezi kuhuzunika.
Kweli.
Injili inaendelea hapa ya kwamba tunatakiwa kuwa ni watu ambao ni kivutio. Sawa, sio kwamba tu tutasimama kwenye, utaenda pale geza juu watakusanyika mamilioni ya watu kukuona. Unaweza kuwa kivutio kwanza kwa mtu mmoja mmoja, watu wanakupenda kuanzia kanisani.
Amen.
Kuanzia kanisani mtu anavutiwa na wewe. Akikuona anajisikia kuendelea na maombi. Ili niliongea sana nilipokuwa kipindi kile.
Ni kweli baba.
Yaani unakuwa mtu, yani sio mpaka kwa sababu sahau kwenda ukavutie mji wa naniliu wa Kariakoo. Amen. Kwa maana nikisema Kariakoo nzima inanifuata. Kariakoo nzima inanifuata.
Nani kwa
Wakati huo hapo unamkimbiza Yusto. Akikuona tu libondo lilokuwa nalo anakukimbia. Ila imani yako inakwambia nitaenda kuvutia nini?
Kariakoo.
Hapana mpendwa, wa kwanza kuvutiwa na bidi tuwe sisi kwa sisi hapa.
Amen.
Tuanze kuona unafanya nini.
Naam.
Au tutapandisha kushuhudia tu hapa, kudanganyana tu. Mimi mtumishi wa Mungu John, nimeelewa sana ujumbe wa leo. Nimeelewa. Yani kumbe, yani mambo mengine natakiwa, yani na kwenda kuvutia ni kweli sio makubwa sana. Sio makubwa sana. Sio sana, lakini tunatakiwa kwenda kuvutia kwa kweli. Lakini nao unapita pale Kariakoo wala unaangalia sasa, lakini toa Mungu. Kweli kweli umeshindwa hata kutuvutia. Uwe unapiga kinanda, mtumishi wa Mungu awe anaimba. Umeshindwa kutuvutia. Bwana asifiwe sana. Umeshindwa kutuvutia. Betri tunazo mbili. Betri tunazo, ikiisha hii tunachaji hii.
Naam.
Betri moja pengine 4,000. Umeshindwa kutuvutia. Lakini ushuhuda wangu lazima nikavutia wapi?
Kariakoo.
Hapo ndipo tunapofeli.
Ni kweli baba.
Hatuanze kutambua makosa yetu ya chini.
Ni kweli baba, ni kweli.
Tunaangalia tu kule, kumbe makosa yenyewe yako humu chini, humu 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 tunamoishi, tunamozungukana, ndio anatukwamisha.
Kweli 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 kweli.
Ila tunaona yani mimi kuna kikwazo pale, waziri mkuu amenizuia kufika kwenye level yangu. Sio waziri mkuu hayuko hapa.
Kwa moyoni.
Waziri mkuu ni Libondo, lipo hapo moyoni, halitaki kubadilika. Huyo ndio waziri mkuu, Libondo liko moyoni.
Ngome.
Hebu soma mtu wa Mungu. Unaona anakwambia wala si, anasema kwamba kwa sababu si ijapokuwa naliwahuzunisha kwa waraka ule sijuti.
Naam. Hata ikiwa nalijuta, naona ya kwamba waraka ule uliwahuzunisha, ingawa ni kwa kitambo tu.
Hata ikiwa nalijuta, uliwahuzunisha. Ingawa ni kwa kitambo tu, huzuni inakuja kwa mtu mwenye akili.
Naam, naam. Naende.
Amina mtumishi wa Mungu Gideon. Yaani ukishakuwa tuna akili ya kwamba mimi kuna mahali nataka kwenda. Kuna mahali
Nataka kwenda.
nyote Mungu, yani mimi nakumbuka, mimi hapa nakumbuka. Kuna wakati kanisa ambalo nilikuwa nasali tulikuwa watu karibu 150 200. Mkesha Ijumaa tulikuwa tunaweza kuhudhuria 6 7 8. Wakati mwingine nakuja peke yangu. Mchungaji anasema mko na nani? Tuko wawili. Airisha. Namwambia sawa. Sasa unairisha mko wangapi? Kwa na mimi niondoke. Naendelea kuomba, niko kanisani.
Nini kuna ndugu, unapopambania hatua fulani, kuna wakati inabidi uamue kuumia kwa makusudi.
Naam.
Sio hivi ambavyo Wapentekoste sisi wa leo. Amin. Leo nimechoka choka kwenye mkesha, sitakuwepo. Leo nimechoka choka kwenye mkesha. Uwezekano upo. Kwanza hamna kitu ambacho kinaweza kikakufanya ushindwe kuhudhuria ibada. Hata ukilenga akili yako niyo napata fedha na nauli ya kwenda ibadani iwepo. Hicho tu, Mungu mwaminifu sana kwenye hilo eneo. Mimi na wewe ndo tunakosaga uaminifu.
Kweli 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 kweli.
Ila Mungu mwaminifu sana, mwaminifu mno.
Kweli.
Yaani jiseme tu Mungu nataka nisije kukosa. Mama nani rafiki yangu, mama nani? Unaitwa nani?
Ama Ibra.
Mama Ibrahim, jina lako lile.
Ama
Tamari, ya Tamari. Kwamba hata kama unakaa mbali, moyo wako ukisema mimi hii hatua ya kuganda hapa sasa basi, Mungu nataka ninapofanya kazi zangu, cha kwanza kinifanye kufika ibadani. Mungu, nyie watu wa Mungu, sawa tutegemee miujiza, lakini Mungu kwenye hilo leo mwaminifu sana.
sana.
Ila tu mi wewe ndio utakosa uaminifu. Itakapotokea 15,000 inauma. Tena Jumapili.
Leo nauli ninayo.
Tena Jumapili. Alafu leo imepatikana nyingi, kesho kutwa nataka niwekeze nikanunue uwanja. Ndio unapokosa uaminifu. Soma mtu wangu.
Mstari wa 9 unasema, sasa nafurahi si kwa sababu ya ninyi kuhuzunishwa, bali kwa sababu mlihuzunishwa hata mkatubu.
Ndio. Sasa nafurahi. Naam. Ndio. Unaona? Anasema si tu kwa sababu mlihuzunishwa, bali anasema si kwa sababu ya ninyi kuhuzunishwa, bali sababu mlihuzunishwa hata mkatubu.
Maana mlihuzunishwa kwa jinsi ya Mungu,
Maana mlihuzunishwa kwa jinsi ya Mungu
ili msipate hasara,
ili msipate hasara.
ili msipate hasara kwa tendo letu katika neno lolote.
Naam.
Maana huzuni iliyo kwa jinsi ya
Maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu
hufanya toba iletalo wokovu,
hufanya toba iletalo wokovu
lisilo na majuto, bali huzuni ya dunia hufanya mauti.
lisilo na majuto, bali huzuni ya dunia hufanya mauti. Hilo ndo libondo.
Naam.
Hilo ndo nini? Libondo lenyewe linaletaga mauti, uharibifu. Lakini huzuni ya kimungu inaanzia pale ambapo unasikia kuna hatua upigi, kuna namna fulani huiendei ama hatuiendei, unaanza kujuta, natakiwa kutoka, natakiwa kupiga hatua. Unapoendelea kujuta, unaanza kupiga zile hatua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na baadaye unaanza kuona kwamba ni huzuni inayokupelekea hatua kubwa katika maisha.
Amen.
Ni huzuni inayokupelekea hatua kubwa. Tumeshijua, tuko pamoja? Ama kunaangalia machungwa kwamba hivyo au bado? Sasa tumekaa maeneo ya vita haya. Bwana asifiwe sana. Tumekaa maeneo ya vita, unakuta sasa ukichungulia unakutana na chesa hapa unawaza. Bado yenyewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini ujumbe wangu nasema angalia sana kwamba ipeleleze, tujipeleleze, tupige mahesabu kwenye hatua zetu. Angalia hatua unayoipiga. Zingatia sana upige hatua kurudi nyuma, na wewe unajitambua. Amen.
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 Amina.
Amen. Naomba tusome maombi mengi. Tunahangaika sana duniani. Kwenye Romani fulani hapa naipendeka kuisoma namba 7. Namba 7. Romani 7. Anasema siku za mwanzo za wokovu chini ya miaka 90. Wimbo ulioimba makanisani ulikuwa ni maombi mengi kwa kila aliyeokoka. Na kwa sababu hiyo kila nyumba au kanisa la aliyeokoka ililindima kwa maombi, si usiku si mchana. Ingawa baba zetu hawa hawakuwa na utajiri mwingi wa vitu vya mwilini kwa sababu hiyo, lakini walikuwa na udhihirisho wa kweli Lakini walikuwa na udhihirisho na udhihirisho na udhihirisho wa kweli wa wokovu kwa watu waliowazunguka. Ilikuwa rahisi, ilikuwa kugundua kuwa katika mtaa, kijiji au nyumba hii kuna mtu amefanya nini? Ameokoka. Kitendo cha kuokoka kilikuwa kinaleta mshindo, kwa sababu ilikuwa inajulikana kuwa mtu huyu atafananaje. Haleluya.
Amen.
Naomba Mungu sana niokoke nije kufika kwenye hiyo level, kwamba watu waendelee kutafuta kujua, waendelee kutafuta kuona hivi huyu mtu atafananaje. Nakataa sana umri wangu kufananishwa na mambo nitakayokuwa nayafanya. Yaani waseme haya mambo yanalingana na umri wa miaka 12. Unajua kuna mambo unayafanya wanakulinganisha miaka yako sana na miaka 12, afu kumbe una miaka 37. Alafu kuna mambo unayafanya.